Ewe mwana wa Amitai, ondoka uende Ninawi, mji ule wa machafuko, ukapige kelele juu yake, watu wote waache dhambi. Ukapige kelele juu yake, watu wote waache dhambi.
Maana uovu wao umepanda juu.
Wagairi waache dhambi,
Uwafundishe, uwaonye kwa upole.
Wagairi waache dhambi. Aliposikia wito wa Bwana, alipanga kukwepa majukumu, akatafuta nauli upesi, akaondoka kwenda Tarshishi. Yona ndani ya merikebu kagairi sauti ya Baba, akaamua kwenda ugenini, asitimize majukumu yake. Yona ndani ya merikebu kagairi sauti ya Baba, akaamua kwenda ugenini, asitimize majukumu yake. Tufani ikavuma baharini, merikebu ikasukwasukwa, wasafiri wakapiga kura, nayo ikamwangukia Yona. Una nini ewe Yona? Kwa nini wamkimbia Mungu? Geuka uende Ninawi, ukatimize majukumu yako. Una nini ewe Yona? Kwa nini wamkimbia Mungu? Geuka uende Ninawi, ukatimize majukumu yako. Yona aliogopa kuangamia, maana siku zote aliwaonya waovu. Mungu hapendezwi na ujeuri wao, asije akawateketeza bila msamaha. Akauhofia usalama wake, kwa hasira akaukataa wito. Mungu wa huruma, mwingi wa rehema na pendo, angalie uovu wa aina yoyote, yeyote akitubu atasamehewa, hapendi tuangamie dhambini. Mungu wa huruma, mwingi wa rehema na pendo, angalie uovu wa aina yoyote, yeyote akitubu atasamehewa, hapendi tuangamie dhambini. Tufani ikavuma baharini, merikebu ikasukwasukwa, wasafiri wakapiga kura, nayo ikamwangukia Yona. Tufani ikavuma baharini, merikebu ikasukwasukwa, wasafiri wakapiga kura, nayo ikamwangukia Yona. Mungu huona pande zote utakokwenda, hata ukijificha vilindini mwa maji. Fanya kazi ya Injili uliyoagizwa, watu waache dhambi waende juu mbinguni. Mungu huona pande zote utakokwenda, hata ukijificha vilindini mwa maji. Fanya kazi ya Injili uliyoagizwa, watu waache dhambi waende juu mbinguni. Mungu wa huruma, mwingi wa rehema na pendo, angalie uovu wa aina yoyote, yeyote akitubu atasamehewa, hapendi tuangamie dhambini. Mungu wa huruma, mwingi wa rehema na pendo, angalie uovu wa aina yoyote, yeyote akitubu atasamehewa, hapendi tuangamie dhambini.